Upendo katika Kristo. Matumaini yangu uko mzima. Ya kwa siku ya leo nimesimama mahali hapa au nimekuja mbele zako tena ndugu yangu, nikija kuzungumza na wewe. Lakini mbele ya yote, kabla tujakwenda kuzungumzia yale tutakayokwenda kuyazungumza siku ya leo, tungeimba kwanza wimbo wa wokovu nambari 276, 276 au 276. Ndio wimbo tutaimba, hatutaimba wote hadi mwisho. Tuimbe kwa uwezo wa Yesu Kristo. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie we Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za huku takwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, tunasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Baba yetu na Mungu wetu, muda kama na huu mwana wako nimesimama mbele za wana wako, nimesimama mbele ya kondoo wako. Ingelikuwa ni heri e Baba uweze kuja kunena na wana wako, kwa maana maneno nitakayo kwenda kuyanena sio maneno yangu, bali ni maneno yako wewe Mungu. Asante kwa kuwa ni mwema, ninaamini kuwa utakwenda kunionekania, vile vile utakwenda kuonekania wale wote watakwenda kusikia maneno haya. Hayo machache tukiomba ni kwa uwezo wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari ule wa 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile unaweza kusoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 peke yako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na neno linalosema kutomjua Mungu kwa wapoteza wengi. Kutomjua Mungu kwa wapoteza wengi. Unaposikia neno kusema kutomjua, au yani ni kama vile kusema kuwa neno haujui. Kutomjua Mungu kwa wapoteza wengi.
Kupotea ni sawasawa na mtu anayesafiri au ni sawasawa na mtu anayeelekea mahali alafu anapoelekea kufika mahala fulani anakwenda kupotea njia. Yaani ni mtu ambaye ajui aende wapi au ajui afanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tunajua ni wingi wa watu. Sasa siku hizi kwa jumuiya ya Wakristo au jumuiya waaminio wanaomwamini Mungu, walio wengi wameangamia au wamepotea kwa kutomjua Mungu. Wengi wameishi katika maashirio ya kusema ninamjua Mungu, lakini sivyo. Kwa nini? Kufuatana na yale wanayokwenda kuyatenda na yale wanayokwenda kuyafata. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kanisa twafananishwa sawasawa na taifa la Israeli. Israeli waliishi wengi wakikuwa na tunamjua Mungu, lakini ile kweli ya kusema kweli tunamjua Mungu haikukuwa ndani yao. Na ndiyo maana ilipotokea kitu fulani, wakiwa na mfalme mbaya, taifa lote mzima linakuwa mbaya. Kwa sababu gani? Unakuta ile watu kutomjua Mungu walikuwa wanabebwa na mkumbo wa viongozi wao. Isaya akasema kuwa watu wangu wameangamizwa au wametekwa kwa kukosa maarifa, na viongozi wao wana kiu na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ukisoma hii sura ya 5 pale mwanzo, kuanza mstari wa kwanza kushuka hadi hapa aliposema Isaya, maneno haya yalimjia nabii Isaya kwa mtindo wa mfano wa shamba. Kwa mtindo wa mfano wa shamba. Aliwaletea mfano wa shamba kuwa ikiwa mimi mwenye shamba nimetegemea shamba langu la mizabibu linizalie mizabibu, lakini lile shamba langu la mizabibu limeniletea mizabibu mwitu, lile shamba nitalifanyaje? Nitaliharibu. Na ndivyo akaja akawaambia kuwa nyinyi taifa la Israeli, nyinyi ndiyo hilo shamba. Nyinyi ndiyo hilo shamba la mizabibu. Lakini Mungu alitegemea kuona haki, lakini akaona dhuluma. Alitumaini kuiona haki, lakini akasikia kilio. Nikukumbushe tu, Mungu haishi penye dhuluma. Kwambie kuwa kutokumjua Mungu kwa wapoteza wengi. Tukiangalia picha vizuri sana, taifa la Israeli walikuwa hawana uhusiano mzuri na Mungu toka walivyotoka Misri. Aliyekuwa na uhusiano na Mungu toka walivyotoka Misri walikuwa ni baadhi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea na kusema mengi, nisije nikakutupia lawama wewe ndugu yangu, acha kwanza tupitie neno kusema Mungu ni nani. Kwa sababu kule kutokumjua Mungu ndo kuna kufanya wewe upotee. Lakini sasa unifate vizuri ili umwelewe Mungu wako unayemfuata. Kwa sababu kwenda kanisani hakukufanyi wewe kumjua Mungu. Kwenda kanisani si kwamba eti ndo unamjua Mungu. Hapana. Walio wengi tunajidanganya na hilo, kwenda kanisani ndo nimeokoka. Hapana. Waweza ukaenda kanisani lakini ukawa hujaokoka. Waweza ukawa unaenda kanisani lakini haumjui Mungu. Mungu ni nani? Tunasoma katika kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili sura ya 4 mstari wake wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jambo la kitu cha kwanza, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia, Mungu ni kanisa, nawe inakupasa kwenda kanisani ndo kumjua Mungu. Hapana. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la pili, yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa 8. Sura ya kwanza mstari wake wa 8 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana, aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Yaani yeye yupo, atakayekuja, yeye ni Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 kisha unaruka ule wa 16. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 kisha unaruka ule wa 16. Maandiko matakatifu anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Umepita kuwasha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. 16 inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaaye katika pendo hukaa ndani yake Mungu. Sasa wewe unakuwa uko Mkristo kila siku kanisani, lakini chuki ndo imejaa ndani yako. Chuki ndo imejaa ndani yako. Nikwambie tu kwamba ndugu yangu, Mungu hakai katika sehemu yenye vikwazo, kwa sababu yeye si Mungu wa machafuko. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda sana katika hilo swala kwa sababu tuko katika kukwambia Mungu ni nani, bali ipo siku ambayo tutakuja kugusiaga topic inayohusiana na upendo wa Mungu kwetu. Mungu ni neno. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 3, maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unajiita Mkristo, wewe ni Mkristo wa Jumapili, lakini kuhusiana na kusoma neno la Mungu wala hutaki. Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye huyo neno alikuwa kwa Mungu. Ili neno la Mungu tunalolisoma lilioko katika Biblia, huyu ndiyo Mungu wetu. Sasa wewe ikaa na kusema kuwa nitamjua tu Mungu. Mungu anajulikana kupitia haya unayokwenda kuyasoma. Haya yale unayokwenda kuyasoma katika Biblia ndio utamjua Mungu. Hutamjua Mungu katika kulala tu na unaamka asubuhi yako unamjua Mungu. Hapana. Njia zake zote mbaya na nzuri zote ziko humu. Zile njia nzuri za kupasa kuenenda kama mwana wake ziko humu, na njia mbaya ambazo haupaswi kuzienenda kama mwana wa Mungu zote ziko katika maandiko matakatifu. Kwa sababu hii ndiyo taa na hii ndiyo mwongozo wetu. Yaani hii ndio kama vile syllabus yetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na la mwisho, Mungu ni nuru. Waraka wa Yohana wa kwanza.
Huku kwa kuchoku
Waraka wa Yohana wa kwanza.
kuwasha
Waraka wa Yohana wa kwanza
maumivu.
sura yake ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, na ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Sasa wewe ujiulize, Wewe unamfuata Mungu, unaambatana na Mungu ambaye ni nuru, lakini giza linaonekana kwako.
We, tulia we. Nimekataa.
Jiulize mara mbili mara mbili kwa ajili ya kumfuata kwako Mungu. Kutomjua Mungu kuwapoteza wengi.
Ala, we tulia.
Najua yapo mengi au zipo njia nyingi za kusema za kumtafsiri Mungu, lakini hizo ni mojawapo ambazo nimeona nikuambie, ambazo nimeona nikukumbushe. Nimekuambia Mungu ni roho, Mungu ni Alfa na Omega, Mungu ni pendo, Mungu ni neno, Mungu ni nuru. Ukizingatia haya mambo, hautopeperushwa wala hautopelekwa kama karatasi inayokwenda inafuata upepo. Wakristo wengi wamekuwa wafuata upepo. Wakristo wengi wamekuwa wakupepetwa kama mtu anavyopepeta ngano. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wengi wamekuwa wakufuata vitu, wanapata vitu pasina kufuata kumjua Mungu. Wakisikia kuna mtumishi fulani anatenda miujiza, anatenda hiki, nao wanamfuata, wanafuata kile anachokitenda. Sawasawa na wale makutano waliomfuata Yesu kwa ajili ya miujiza. Na kila alichokisema Yesu Kristo kwamba sio kila niitaye Baba Baba ndio atauona ufalme wa mbingu, alimaanisha kwa sababu wapo wengi waliomfuata, lakini si kwamba walimfuata kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, bali walimfuata kwa ajili ya kusikia kila anachokinena na kuona miujiza na kwenda kuitenda. Na wewe sasa hivi ukisikia kuna mtumishi fulani anatenda miujiza, unaenda. Ukisikia kuna vitambaa vya upako, na wewe ndo huyo unajikimbiza. Ukisikia kuna mafuta ya upako, na wewe huyo unajikimbiza. Unakwenda unamtafuta Mungu au unakwenda unatafuta miujiza? Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 14
B.
hadi 15.
Baraka. Iko wapi?
Maandiko matakatifu yamesema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa ila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Usiende.
15, Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwe watoto tena wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho. Wewe ni Mkristo ambaye Mkristo amefananishwa na mlima ambao hautikisiki.
Uko na wapi?
Walio wengi tukisema Mkristo amefananishwa na mlima ambao hautikisiki, wengi tunajua, tunakuwa tunashikilia kwamba Mkristo kutikisika ni mpaka apitie katika majaribu. Hapana. Wengine wanatikisika kupitia mafundisho. Wengine kupitia mafundisho wanatikisika. Wakisikia sehemu fulani wanafundisha kuhusiana na kitu fulani ambacho anakipenda kukiishi, ataona kule ndo ambako kuna kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani unakuwa mtu ambaye hauna makao kwa sababu ya kutafuta tu usikie kile kinachofanana na lifestyle yako. Unakuta mtu ni mtu ambaye anapenda kuoa wake wengi. Atatafuta pale panapofundishwa mafundisho ya kusema kuoa mke zaidi ya umoja ni sahihi, kwa sababu anaona kile ndo kinapendeza katika masikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini anayemjua Mungu au anayejua Mungu yupi anayemtumikia Mungu muumba mbingu na nchi, hawezi akapelekwa na kama mtoto na mafundisho ambayo ni ya watu, wala sio mafundisho ambayo yanatokana na Mungu.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. 15 ikasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo.
Tuishike kweli na kumfikia yeye aliye kichwa. Tuishike kweli ya Mungu na tumfikie yeye aliye kichwa. Tusiwe watu wa kutekwa mateka kwa sababu ya kumkosa Mungu. Kumkosa Mungu ndani yetu ndo kunatufanya sisi tuendelee kupotezwa. Kwa sababu aliye na Mungu ndani yake hawezi kupotezwa, hawezi kutekwa na mafundisho ya aina yoyote yale. Kwa sababu gani? Ana Mungu ndani yake. Lakini kwa kuwa kutokuwa na Mungu ndani yetu ndo kunatufanya tunaendelea kupepetwa na kila mafundisho tunayoyasikia. Paulo akasema kuwa watu hawa wanakuwa na masikio ya utafiti kwa kutafuta yale yanayopendeza masikioni mwao, ndo wanaona hayo ndio mafundisho ya kweli. Sasa hivi kemea dhambi, unaonekana wewe ni mshamba. Ukikemea dhambi unaambiwa wewe unajifanya wewe ni mtakatifu. Ndugu zangu, sio kwa kujifanya kuwa watakatifu, bali ni kwa kutenda mapenzi ya Mungu na kufuata yale maagizo tuliyoagizwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mnaendelea kupotea kwa kiburi cha uzima. Wengi wenu mnaweka kiburi cha uzima mbele. Kwa mnajifanya kama nyinyi ndio mmeokoka. Hata wengine walitumikaga kama nyinyi tu, sasa hivi wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kiburi cha uzima kitawapoteza wengi na kinawaangamiza wengi. Na ndio maana wengi wanaendelea kuangamia, wengi wanaendelea kupotea. Wengi hawamjui Mungu kupitia hayo. Nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu. Uhusiano wako wewe na Mungu ni mkubwa kuliko uhusiano wa mchungaji wako na Mungu na wewe. Usitegemee kila siku mchungaji atanihubiria, mchungaji atanihubiria, mchungaji ataniombea. Wewe una kazi gani? Na wakati unajiita Mkristo, wewe ni Mkristo gani usiyeweza kujiombea? Wewe ni Mkristo gani usiyeweza kulisoma neno la Mungu na kulitafakari? Umekuwa mtu wa aina gani? Unaendelea kupotea, unaendelea kutekwa mateka kwa sababu huna maarifa ndani ya kichwa chako. Hayo hayo maarifa unayoyakosa ndiyo Mungu, kwa sababu maarifa ndiye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa maana ukiwa na maarifa ndani ya kichwa chako, ukiwa na maarifa ndani yako, maana yake una Mungu ndani yako, hautaweza kupelekwa huku na huku kama mtoto mdogo wala kama karatasi inayofuata upepo. Kumbuka, hata Yesu alifuatwa na watu wengi. Wengi sio ambao walikuwa wanafuata kusikia kweli na kuokoka. Wengine walikuwa wanafuata miujiza. Na ndivyo ilivyo siku za leo. Wengine wanaenda mahali pa ibada wanafuata tu umbea. Wengine wanaenda mahali pa ibada wanaangalia fulani alikuja anavaa aje leo. Wengine wanaenda mahali pa ibada anaenda kutafuta Bwana mahali pa ibada. Mwingine anaenda mahali pa ibada anaenda kutafuta mke mahali pa ibada. Watu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu wametekwa kwa kumkosa Mungu ndani yao. Ile kutokuwa na Mungu ndani yako ndio kuna kufanya unapotea. Nilisemaga kuwa au nasema kuwa ili umuone mtumishi wa Mungu ana Mungu ndani yake au yale anayoyasema ni ya kimungu, wewe mwenyewe kwanza ukutaniwe una Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu walio wengi tumechukia mahubiri ya kutuonya na ya kutukemea. Tunapenda mahubiri ya kutusifia, mahubiri ya kutufariji. Hivyo niseme tu kwamba tusipende sana hayo mambo. Tusome kitabu chetu cha mwisho. Tusome mambo yetu, kitabu chetu cha mwisho. Kitabu chetu cha mwisho Mathayo. Tunasoma Mathayo. Ni Mathayo. Mathayo. Tunasoma Mathayo sura yake ya 16, tutasoma na mstari wake wa 4. Yesu Kristo anasema, kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo baada ya Mafarisayo na Masadukayo walivyokuja kumjaribu aweze kuwaonesha ishara. Na ndivyo hata na wewe ulivyo, kwa sababu ya kutomjua Mungu, unachokitafuta tu ni maishara, unachokitafuta utabiriwe, unachokitafuta ni miujiza. Sawa, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, lakini sio kwa njia hiyo unayoitaka wewe. Miujiza ya Mungu inapatikana katika njia iliyo sahihi, katika misingi iliyo sahihi. Cha tuguse sura ya 12 nayo pia mstari wake ule wa 38 hadi 41, maandiko matakatifu yanatuambia hivi: lile shamba, subiri, ninataka tu ni make sure 38, Mathayo 12:38 hadi 41. Maandiko matakatifu yanasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. 40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. 41 hadi mwisho. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao wa Ninawi watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Bwana Yesu asifiwe. Neno kuu ambalo nataka tulizingatie hapa tu ni kwamba siku ya hukumu watu wa Ninawi wakiwekwa pamoja na watu wa kizazi hiki, watu wa Ninawi watakihukumu kizazi hiki, kwa sababu watu wa Ninawi walitubu.
Uko na
Lakini kizazi hiki hakitubu kwa makosa yao wanayokwenda kuyatenda, hakitubu kwa njia zao zilizo mbaya. Haijalishi wamempokea aliye mkuu kuliko Yona, ambaye atakwenda kuikaa katika uso wa nchi kwa siku tatu tu, kufa, kuzikwa na kufufuka na kushinda kifo na mauti.
Eh. Uko mibaya.
Nikwambie tu ndugu yangu, yote na yote unayoyatenda, upende sana kumjua Mungu, kwa sababu kumjua Mungu ndo kutakufanya wewe uweze kuhimili misuli ya majaribu yote utakwenda kuyapitia, ndo kutakupa nguvu za kuweza kuchambua ni yapi yaliyo ya Mungu na yapi yasiyokuwa mazuri kwako, kwa sababu sio kila unachokisikia masikioni mwako ndo kizuri.
Ya basi.
Kuna mengine sio mazuri katika masikio yako. Tumalizie na Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 22. Maandiko yanasema, kwa sababu Wayahudi wanaitaka ishara na Wagiriki wanaitafuta hekima. Na Mungu akubariki.